Karibu sasa tuingie viwanjani. Naitwa Davis Mberia. Tunaanzia katika riadha za dunia zilizokamilika hapo jana kule jijini Tokyo nchini Japan. Haraka upesi tuangazie jedwali lilikaa vipi kwa mataifa ambayo yalishiriki mle ndani. Aliyeongoza katika mashindano haya ya riadha za dunia ni Marekani ambaye alitoa jumla ya medali 26 zikiwemo dhahabu 16, fedha 5 na shaba 5. Upande wa nafasi ya pili basi alikuwa Kenya ambaye alizoa jumla ya medali 11 zikiwemo za pale dhahabu 7, fedha 2 na shaba 2. Hii ikiwa baadhi tu ya rekodi na historia nzuri ambayo Kenya iliweka katika riadha hizi, na ikiwa pia ongezeko la medali ikizingatiwa kwamba katika makala ya mwisho kule Budapest, Hungary, Kenya ilizoa jumla ya medali 10 zikiwemo 3 za dhahabu. Nafasi ya tatu ni Canada, nafasi ya nne Uholanzi, alafu nafasi ya tano Botswana ambao walifanya vizuri zaidi hasa katika mbio za 4x400 wakiongozwa naye Letsile Tebogo na kwa taifa la kwanza kutoka barani Afrika kutoa ushindi na ubingwa katika mbio hizo. Tuangazie Wakenya waliotoa medali tofauti katika riadha hizi za dunia. Dhahabu basi alikuwa Beatrice Chebet ambaye aling'aa zaidi katika mbio za mita 5000 na 10,000 kwa wanawake, akiendeleza hasa msururu wake kutoka katika Olimpiki alivyofanya katika makala yaliyoisha. Faith Kipyegon aling'aa zaidi katika mbio za mita 1500 kwa wanawake. Faith Cherotich kinda mzuri zaidi chipukizi ambaye alitoa medali ya dhahabu katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji kwa wanawake. Peres Jepchirchir mbio za marathon, kisha Emmanuel Wanyonyi akaweka rekodi katika mbio za mita 800 kwa wanaume akifuata nyayo nzuri kwa yule mtangulizi wake ambaye ni David Rudisha. Lilian Odira, huyu wengi hawakumpigia upato usiku wa jana kutoa ushindi na medali hii ya dhahabu katika mbio za mita 800, ila alitimka kiasi cha kutoa nishani hiyo dhahabu ndani ya muda wa dakika pale 2 sekunde 54 na nukta 62. Katika fedha, Dorcas Ewoi alitoa pale fedha katika mbio za mita 1500 na Faith Kipyegon. Tuangazie ukurasa wa tatu haraka upesi ni shaba Edmond Serem ambaye alitoa shaba katika mbio za mita 3000 kwa wanaume na Reynold Cheruiyot katika mbio hizo. Ni baadhi tu ya wanariadha ambao walitoa hasa pale nishani katika mbio hizi za dunia, wanariadha watatu wakiweka historia katika mbio tofauti, lakini pia Kenya ikiweka historia ya kuongeza medali, na mara ya mwisho walifanya hivi ni mwaka 2015. Sasa tuachane na riadha za dunia, tuangazie